Ninafahamu mradi huu unafadhiliwa na Lake Victoria ambayo ni sehemu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambaye mkurugenzi wake pia ni Mtanzania, Dr. Bwire, anatoka kule Musoma. Kwa hiyo ninafahamu jambo linalofanyika hapa vizuri, kwa sababu tumekuwa na mara kwa mara na mawasiliano naye. Kwa hiyo na nia kubwa ya mradi huu ni kufanya masuala ya usalama ndani ya Ziwa Victoria, lakini pia ikijitokeza changamoto ya inayohitaji uokozi. Kwa hiyo hiki kiwe kituo kikubwa kwa ajili ya masuala ya uokozi katika ukanda huu wa Ziwa Victoria. Ndio maana component muhimu hapa ni communication, mawasiliano, lakini kuwa na vifaa vya kisasa. Na hii ni project ambayo Jumuiya ya Afrika Mashariki iliamua kuifanya ndani ya Ziwa Victoria. Kwa hivyo wajibu wa serikali ya Tanzania ni kwanza ni kusimamia kupitia hii Wizara ya Uchukuzi, kusimamia kuhakikisha kwamba huu mradi unakamilika kwa wakati. Na kwa kuwa msimamizi umenihakikishia kwamba mwezi wa 11 mradi huu utakamilika, na hivi karibuni pia nitakuwa na mazungumzo na mtendaji mkuu wa hiyo Basin Commission ya Lake Victoria ambaye ni Dr. Bwire. Kwa hiyo kukiwa na changamoto zozote za ulipaji wa fedha, basi tutazungumza naye ili mkandarasi apewe fedha kwa wakati mwafaka na aweze kutimiza majukumu yake ipasavyo. Kwa hiyo kwa leo niseme nimepokea hii taarifa, lakini kwa kuwa nitataka kupata kwa upande wa mtoa fedha na yeye anieleze kama anaridhika na mambo yanavyokwenda, na kwa kuwa mmetuahidi mwezi wa 11 kituo kitakuwa kimekamilika, wito wangu kwa mkandarasi ni kufanya kazi zake kwa kufuata ratiba ya kazi iliyopangwa, lakini pia kwa kuzingatia mkataba unavyosema. Mwezi wa 11 sio tunakuja hapa mnaanza siasa na maneno kibao kwamba sijui mvua ilinyesha, sijui vitu gani, maana sisi huwa hatukosi sababu. Alimradi mmesema wenyewe kwamba mkataba mwezi wa 11 mradi unatakiwa ukabidhiwe. Mkandarasi yuko hapa unanisikia. Hakutakuwa na masuala ya kuongeza muda, extension of time. Kila mtu atimize wajibu wake kwa wakati. Na kwenye mikataba yetu huwa tunaweka component ya liquidation. Ukichelewa wewe bila sababu za msingi, tunaanza liquidation, kukukata fedha zako za mradi ili kukompensate muda unaotupotezea. Kwa hiyo kama walivyosema, jengo litakuwa na miundombinu na litakuwa na vifaa vya kisasa vya mawasiliano, lakini kutakuwa na gati pale na ambulance, boat, lakini pia na boti za uokozi. Nia ni kwamba hawa wenzetu wa Afrika Mashariki wa Victoria Water Basin Commission, nia yao kubwa ni kuangalia usalama wa Ziwa Victoria. Kwa hiyo maeneo yote, kituo kikubwa kinajengwa hapa Mwanza, kule Musoma na mikoa mingine ambao wanapata fursa ya Ziwa Victoria, senta yao itakuwa hapa Mwanza. Na kama ambavyo tumepokea taarifa, ni project ya dola milioni 1.8 na tayari nchi wanachama hususan Tanzania na Uganda wameshatoa mpaka sasa zaidi ya dola 347,000. Kwa hivyo mradi unaendelea. Wito wangu nilioutoa hapa ni kwamba ifikapo mwezi wa 11 mradi uweze kukamilika ili wananchi wa kanda ya Ziwa waweze kupata huduma ya uokozi, lakini pia huduma ya taarifa kunapotokea ajali ndani ya Ziwa Victoria. Kwa hiyo ninawashukuruni, tuendelee kuchapa kazi. Kama tulivyosema, hakuna extension of time kwa sababu hakuna sababu unless kama fedha hazitatolewa as per contract, ndio tuta review. Lakini kama serikali zetu zikiendelea kutoa fedha kwa wakati, tunatarajia mkandarasi naye atukabidhi mradi kwa wakati. Kwa hiyo TASAC, endeleeni kusimamia vizuri mradi huu kwa niaba ya serikali.